Nashukuru Mungu hata kwa hatua ambayo tumepiga ya kuweza kuongezea vitu katika kumsifu Mungu. Ninakumbuka tulipoanza ama nilipo join huduma hii tulikuwa napiga ndarama, na kama wakati kama huu wa mvua ilikuwa inakuwa ni shida, kwa sababu mahali tulikuwa ilikuwa saa ingine kunanyesha, mahali mumeweka ndarama zinapata maji, hata upige utoe jasho hakuna sauti inasikika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, ametupigisha hatua. Siku kama hii ya leo tunatumia umeme, na pia umeme ikishindikana tuko na generator, so tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwaga ni kibarua, Mama Imana anapaza sauti pande hiyo, mke wangu pande ile anapaza sauti, mimi na Reverend tumeshika ndarama na ndarama hazitoi hata sauti. Unapiga mpaka inararuka bado sauti hakuna, kwanza wakati wa mvua. But I thank God tumepiga hatua. Bwana asifiwe.
Amen.
So ningetoa mwito kwa vijana, sisi ni wazee, vijana mtie bidii. Mi nikiona mtu anacheza bora kuniliko nampea hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Hizi vyombo tuvitumie kusifu Mungu. Ndiposa hata nina mwito kwa vijana, Sunday after service tunasalia kidogo nyuma, tufanye mazoezi, ni ya umuhimu. Bwana asifiwe. Tufanye voice code, sauti, na tuchanganye na vyombo. Otherwise, bila hivyo hakutakuwa na ile harmony ama ile kupatana kwa nyimbo. Bwana asifiwe. So vijana tutie bidii. Kuna hata mwalimu wa keyboard amekuwa hapa hiyo wiki ambayo imekuwa imepita, na ni mtu anaelewa keyboard, amekuwa akifunza wale ambao wamekuwa, na tunaenda mbali. Bwana asifiwe. So tusiridhike na mahali ambapo tumefika, tu create space, tuweke nafasi ya kwenda mbele, na tukifanya hivyo tutaendelea vizuri. Tuesday tulikuwa mahali hapa, tukawa na ushirika mzuri na tukabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulihubiriwa na ndugu yetu pale na akawa na ujumbe mzuri. Hata ninawaza kama wale watu ambao wamekuwa wakisoma hapa kama hawatakuwepo, that is Tuesday, tutaifanya iwe kama ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hawatakuwa wakikuja mzee, tutaifanya iwe ibada. Tunatoa mpaka vyombo, inakuwa ni ibada na tunashiriki ibada kamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama hawatakuwepo tutakuwa hapa, maana kama Tuesday tulipewa neno. Bwana asifiwe. Hata nimekuwa nikiuliza Mungu, nitashiriki neno lipi? Nimekuwa nikiwaza, na hilo neno la Tuesday likanikujia. Bwana asifiwe. Nikasema ni vyema ni tushiriki nanyi vile ambavyo nilielewa ndugu yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa watu wa Berea walikuwa na uchunguzi ama ni waangalifu, wakipewa neno baadaye wanachunguza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo neno ambalo ndugu yetu alituhubiria ni neno ambalo nilishiriki pale juu kwa open air, na ndugu yetu alileta na ufahamu na ufunuo mwingine mpya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na zote tukashangaa. Nikasema kweli neno la Mungu ni jipya kila wakati. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nikitafakari hilo neno likanijia, nikaona ni vyema tushiriki nanyi.
Amen.
Na ninatoa huo mwaliko, kama uko free, that is Tuesday. Hata sitasema free kwa sababu hata mimi nakuanga kazini, lakini nimesema Tuesday siendi kazini, specifically niwe hapa kwa ushirika. Bwana asifiwe. Nimesema Tuesday nitakuwa hapa ndio niweze kushiriki. Sitakuwa Mkristo ama kushiriki siku ya Jumapili peke yake. La hasha, nitajitoa, naamini Mungu ni mwaminifu. So ndugu yetu akatuhubiria, akatuelezea wakati Mungu alimuita Musa, Na akamtuma Egypt aende akaokoe wana wa Israeli, sababu kilio cha wana wa Israeli kilikuwa kimefikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale mateso ambayo walikuwa wanapitia, ile ngumu walikuwa wanapitia, wakamlilia Mungu mpaka hicho kilio kikamfikia. Naye Mungu akamwambia Musa, nenda ukaokoe watu wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona Mungu mwenyewe akakausha moyo wa Farao. Bwana asifiwe. Mungu amemtuma Musa aende akaokoe wana wa Israeli, lakini kisha yeye Mungu bado akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kudhihirisha nguvu zake. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka wana wa Israeli waone uweza wake. Alikuwa anataka wana wa Israeli waone nguvu zake. Alikuwa anataka wana wa Israeli waone kwamba yeye ana uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
So Musa anafanya miujiza, lakini Mungu naye amfanya moyo wa Farao uwe mgumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndugu yetu akatuambia unaweza jipata katika hali unashindwa kwa nini mambo yamekuwa magumu, na unakuwa na wakati wa kujiuliza maswali. Bwana asifiwe. Na tunaona wakati mwingine kuna mambo utadhani utayaombea yawe mepesi, yawe rahisi, lakini kumbe ni Mungu anakusudi wewe uone ukuu wake. Kumbe ni Mungu anafanya vile ndio uone kwamba yeye anaweza. Bwana asifiwe. Unajipata katika hali ngumu, unashangaa umkimbilie nani, umuite nani. Bwana asifiwe. Kumbe ni Mungu amefanya hiyo hali iwe ngumu ndio mtazame, ndio muite. Bwana asifiwe. So ndugu yetu akaendelea akasema kwenye kitabu cha Luka, na hapo ndio tutaangalia kwenye kitabu cha Luka mtakatifu 15 inaongea kuhusu yule kijana mpotevu. Bwana asifiwe. Luka 15 mstari wa 11. Luka 15 mstari wa 11. Nadhani tumefika pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni hadithi ambayo kila mtu anaijua ya huyu kijana ambaye alikuwa mpotevu. Ni kijana ambaye alikuwa na ujasiri wa kwenda kwa baba yake, na yeye mwenyewe akadhani ametosha, akadhani ya kwamba ahitaji kukaa chini ya baba yake ama chini ya ulezi wa baba yake. Maandiko inasema hivi: akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najiuliza swali, na je, kama huyu kijana hangetumia mali yake vibaya? Na je, kama huyu kijana angeinvest? Na je, kama huyu kijana angefanikiwa katika hiyo nchi ya mbali? Bwana asifiwe.
Amen.
Ingekuwaje? Halo.
Halo.
Lakini maandiko inatuambia ya kwamba aliposafiri na kwenda nchi ya mbali, na akawa amejihami na mali na kuwa amejiandaa kuishi maisha kulingana na mawazo yake aliyodhani itakuwa sawa, lakini haikuwa vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipo ingilia maisha aliyodhani ni mazuri, Maandiko inasema ya kwamba alitapanya mali yake na ikamuishia. Na pia maandiko inaendelea kusema baada ya mali yake kumuishia, njaa ikaingia katika ile nchi. Bwana asifiwe. Mstari wa 14, alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Bwana asifiwe. What a misfortune. Je, ni bahati mbaya kiasi gani? Wakati alikuwa na mali yake na anatumia katika ile nchi, maandiko haijasema kulikuwa na njaa. Nadhani maisha ilikuwa ni sawa. Lakini wakati amekwisha kuwa fukara na wakati hana kitu, hana mbele wala nyuma, maandiko inasema kisha njaa kuu ikaingia. Bwana asifiwe. Na nikawa wakati ndugu yetu alikuwa anatupatia hilo neno, nikaona kuna wakati unaweza fikiri umejipanga sawa sawa. Kuna wakati unaweza fikiri uko katika ile njia ambayo unadhani iko sawa sawa, alafu unajipata mambo haiendi sawa sawa. Wakati mke wangu alikuwa mjamzito, tulikuwa tumejipanga kuliko kama vile mtu angejipanga, vile mtu anafaa kujipanga. Na tukasema gharama itakuwa kiasi hiki, sababu tuko na linda mama, kwa hivyo gharama itafika mahali hapa. Na tukawa sasa tunangojea mtoto. Mama ananiambia ndio huyo anatupa mateke, ako karibu kutoka. Namwambia hamna wasiwasi, tumejipanga. Na wakati amekaribia siku za kujifungua, madaktari wakagoma. Hiyo ni kusemaje? Hiyo ni kusema huwezi enda Kanjo, huwezi enda Mama Lucy, huwezi enda hata inaitwaje hii iko huko chini, Kangundo. Itakubidi uende private, na malipo ya private ni tofauti. Mimi mwenyewe nikaona hapa kumekuwa kubaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni lazima mtoto atoke, siku zake zikifika ni lazima mtoto atoke. Na hapa madaktari wamegoma. Nikiangalia budget ambayo tulikuwa tumepiga haiko karibu na hospitali yote ya private. Na mama akaniambia kuna siku aliuliza hospitali moja ya private, akaambiwa kujifungua ni 10,000, na ikiwa itakuwa CS unaongea kuhusu 30,000. Nikiangalia hiyo picha ninaona giza. Na mimi ndio mzee, kwa hivyo ni lazima nitoe sura ya kuoneshana kuna matumaini. Nataka kusema aje? Nikawa najiuliza maswali, sasa itakuwaje? Lakini nikasema nitang'ang'ana, ni make sure nimetafuta ile hospitali na operate ya serikali, na huko ndio mama Kinyanjui atajifungulia. Na nikamwambia Reverend, saidie na gari. Nikatoka hapo tukaenda Njiru. Njiru akaniambia hii mama bado, na tena hapa madaktari wamegoma, pengine muende Mama Lucy ama muende Kangundo. Bado nina matumaini, nina matumaini. Tukatoka hapa tukaenda hospitali nyingine ya private. Akaangaliwa, akaambiwa hajabakisha mbali, ako karibu kujifungua. Na usisahau bado tuna spend kuweka gari mafuta kutoka hapa mpaka Njiru, tunatumia pesa. Kutoka hapa kwenda hiyo hospitali ya private bado ni gharama. Sasa nikaona sasa hapa mambo haikai vizuri. Naona milango inaenda ikijifunga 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 ikijifunga. Huko Njiru wametuambia hapa tunaweza, lakini je, kukiwa na complication na hakuna madaktari, hatutaki kurisk. In other words, tunaambiwa aje, jipeeni shughuli. Tukaenda sasa hiyo private, nikaulizia, wakaniambia bei iko hivi na kukiwa na complication itakuwa karibu 30. Nikaona hapo si kwetu. Akili yangu ikaniambia, na sijaangalia Kangundo.
Sijaangalia Kangundo, pengine huko hiyo unajua ni hospitali kubwa, msaada wetu uko pale. Usiku mvua ilinyesha sawa sawa, tukachukuana na mama Kinyanjui mpaka Kangundo. Tulipofika Kangundo, nataka kuwaonyesha vile njia huwa zinajifunga na unadhani ni bahati mbaya ama unadhani unashindwa utafanya vipi. So tumeenda mpaka Kangundo. Niliangalia kutoka hapa mpaka Kangundo ni kilomita karibu 45 kilometers. So kwenda kurudi ni around 90 kilometers. So tumeenda Kangundo, nakwambia Kangundo na ni hospitali kubwa. Ni tulijipata watu wawili Kangundo, na wote ni watu wa kujifungua. Hiyo hospitali yote hakukuwa mtu, ni watchman na madaktari ulipata huko. Tulipata nurse, si daktari, nurse. Tukapata kuna mama amekuja amezidiwa, anataka kujifungua, hata kutembea ni shida. Wamemshikilia wakampeleka kwa hao madaktari. Wale madaktari wakampima wakamwambia, wewe mko na gari, msisimame mahali. Stage yenu ya kwanza iwe ni Tala ama Ruai. Msijaribu kusimama mahali. Huyo mama hata ameinama, hawezi kusimama. Nafikiri alikuwa karibu sana. Sasa mimi nauliza Mungu, surely mimi naona njia zote zimejifunga. Hata ninaona sasa hata pesa ile nilikuwa nimesave hata imeisha. Na bado mtoto hajazaliwa, itakuwa namna gani? Ninaona hiyo mlango imejifunga, hii ingine imejifunga, hii ingine imejifunga. Sasa nilikuwa na matumaini kwamba Kangundo itakuwa sawa. Ninaona sasa tumebaki hapo na mama Kinyanjui, huyo mama ameambiwa aende. Wakatuuliza, nyinyi mlifikiria hii ni private ama mlifikiria hii ni gani? Kwani mnasikiza news gani? Mjasikia madaktari wamegoma? Tukamwambia lakini si hii ni hospitali kubwa. Huyu naona hata si mbaya. Mmetoka wapi? Ruai. Ruai hakuna private, rudini huko. Mahali nilifikiria msaada itapatikana, tukaambiwa turudi wapi? Ruai. Sasa Ruai wanatuambia tuende private. Private bei ndio hiyo, iko juu. Mimi mwenyewe sitakuwa nikilipia NHIF. Sasa sio hospitali zote zinachukua Linda Mama, zinabagua. Nikamwambia Mama Kinyanjui, tuamini Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema huyu kijana alipotapanya mali yake yote ikaisha, njaa kuu ikaingia. So nilikuwa najiuliza, hata nilikuwa naambia Reverend, nashangaa mbona wakati mke wangu ameanza kujifungua madaktari wamegoma. Kama mke wa Musiemi alijifungua vizuri Kangundo, simama ima, ni kweli alienda Kangundo, maisha ilikuwa sawa, akajifungua sawa, wakarudi nyumbani sawa. Sasa imekuwa ni mimi, madaktari wamegoma, mahali nilifikiria nitapata msaada, tumefukuzwa. Bwana asifiwe. Huyu kijana wakati amemaliza mali yake yote, njaa kuu ikaingia nchi ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa vile ndugu yetu alitupatia hili neno. Anasema huyu kijana hakusimama pale. Pesa imeisha na njaa ndio hiyo. Hakusimama pale. Aliulizia, akatafuta tafuta, akapata kibarua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo moyo wake ukamrudi tena, amepata kibarua. Na akaenda akaambiwa, kibarua yako ile tunataka kupatia, uchunge hawa nguruwe wakule vizuri, uangalie wako sawa, na pia chakula yako iko hapo. Kwa hivyo hawa nguruwe jifunze kuishi nao vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mhubiri akatuuliza hivi, na mbona hata wakati alipata kazi maisha haikubadilika, bado aliendelea kufinyiliwa? Bwana asifiwe. Njaa imeingia kwenye nchi, amepata kazi, bado hata huko yule mwajiri wake hakumpatia nafasi ya kuishi kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa njia nyingine maisha bado iliendelea kufanya nini? Kumfinyilia. Halo. Maisha iliendelea kumfinyilia. Amepata kazi, lakini bado ile kazi haimridhishi, haimpatii ile kitu ambayo anataka. Bwana asifiwe.
Nataka nizungumzie hasa vijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anadhani nikipata kazi maisha itakuwa sawa sawa. Nikipata hiki maisha itakuwa sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza pata kazi lakini bado upate bado maisha haitakuwa vile ulitamani. Unaweza kuwa umemaliza shule primary, umeingia secondary, udhani sasa maisha itakuwa sawa, bado upate kuna changamoto za school fees na mambo mengine. Umemaliza secondary, unatarajia kwenda college, bado upate kuna changamoto. College umepata, lakini pesa itatoka wapi? Bwana asifiwe. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliporudi nyumbani, Mama Kinyanjui akaniambia, unajua nini sasa mzee? Unaona hiyo private tunaogopa kwa sababu ya pesa yake kuwa juu. Huko ndio tutaenda na huko ndio nitajifungulia. Nikamwambia sawa, tutakuja kanisani tuseme mama ako huko, pesa ya ile tulikuwa nayo imeisha, tufanyieni mchango. Akaniambia huko ndio tunaenda. Na kuna kitu Mungu amenisaidia, kuna wazo ambalo Mungu ameleta kwa mawazo yangu, na wacha tujaribu. Kwa njia nyingine, Mungu akatuambia tumetafuta njia zetu zimegonga mwamba. Tumeenda mahali tulidhani ni sawa, tumekosa kupata msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaona kwamba Mungu huja kwa njia nyingi. Bwana asifiwe. Mungu alitaka sisi kama watumishi wake tumtazame. Bwana asifiwe. Tusitazame pesa ambayo tuko nayo. Tusitazame msaada wa serikali, maana hospitali za serikali ni serikali, lakini tumtazame yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu kijana mpotevu alifika mahali akajirudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akajirudia, akalinganisha maisha ya nyumbani kwao na maisha ambayo wanayaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaona mfanyikazi yako kwao anaishi vyema kumuliko. Akasema hata kama nilimwambia baba nipe urithi wangu, hata kama nilipewa urithi wangu na nimeutumia vibaya, nitarudi kwa baba yangu. Bwana asifiwe. So kuna hali ambazo Mungu mwenyewe anazifanya ndio aweze kujitukuza na maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu kijana angeendelea kuishi pale na kung'ang'ana na kujaribu, haingewezekana. Kwa nini? Kusudi la Mungu lilikuwa amtazame Mungu, maana baba yake ni kama baba yetu wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa yeye arudi kwa mawazo yake na amtazame Mungu. Nataka kusema nini? Katika ile hali ambayo uko ndani yake, usiendelee kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Wewe umejaribu ambavyo unaweza, umejaribu uwezo wako wote, lakini bado unaona unagonga mwamba, bado unaona haupenyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwangalie Mungu, mutazame Mungu, angalia juu mahali msaada wetu unatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio hao sisi tumetoka Kangundo. Hata mama Kinyanjui akaniambia unajua nini? Sasa inaelekea asubuhi. Tumeanza karibu hiyo safari tulianza saa 9 ya usiku. Sasa inaelekea asubuhi. Ameniambia unajua nini? Turudi nyumbani, relax mzee. Turudi nyumbani, tupike chai, tukunywe, turudi tutoke hapo, tuende hiyo private. Mungu atapeana njia. Tukakunywa chai, tukarudi nyumbani, tukapata watoto wameamuka, tukakunywa chai, tukatoka, tukampeleka hospitali. Akaniambia, hebu pigia mtu fulani, muulize atachangia nini kwa hii hali. Nikafikiria, nikasema ai tu, wacha nimpigie. So nika ile pesa tulikuwa tumebakisha kidogo, tukatoa deposit, akaadmitiwa. Wakasema wewe ni wetu. Wewe wakati ulikuja hapa, alikuwa ameenda hapo kupigwa scan ya sati. Alikuwa ameenda pale kupigwa scan na wakamwambia wewe ni wetu.
So walikuwa shamdai, lakini sisi tulitaka mahali ambapo tutasikia tuko comfortable na tunaweza kugharimika gharama mahali pale. So wakamwambia, wewe wakati ulikuja hapa tulisema wewe ni wetu, kwa hivyo umerudi. Wakamuadmit kwanza, wakamchukua kwa furaha nyingi, hata yeye akaenjoy. Lakini sasa kizungumkuti ni gharama pale. So mama Kinyanjui akaniambia, hebu pigia huyu mtu muelezee hiyo hali alafu utaniambia. So nikiwa kazini nikakumbuka, ala, kuna kazi nilipewa kupigia mtu fulani kuhusu mama Kinyanjui. Unajua sasa ile pesa tulitoa deposit, hiyo ndio pesa tulikuwa tunabaki nayo. Pesa ingine ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati nilimpigia nikamwambia iko hivi na tunahitajika pesa fulani. Aliniambia fanya hivi, enda waambie wakupatie bill, unitumie, ukishanitumia nitawatumia. Bwana asifiwe. Ikawa that simple. Nilifikiria ataniuliza maswali, lakini ananiuliza kwa sababu mmeshaenda huko. Yaani aliongea ni asif tungekuwa tumemwambia alikuwa na option nyingine za nzuri kuliko hiyo yetu. Naambia sababu ushampeleka huko ni sawa. Enda waambie akupatie bill, wakishakupatia bill unitumie, nitawalipa. Bwana asifiwe. So mimi katika kuhangaika kwangu, suluhisho ama jawabu lilikuwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu kijana mpotevu, suluhisho lake, jawabu lake lilikuwa na baba yake. Maandiko inasema wakati baba yake alimuona akirudi, Bwana asifiwe,
Amen.
alimkimbilia, akamkumbatia, akamkaribisha nyumbani. Bwana asifiwe. Ndugu yetu akatuambia kuna hali katika maisha Mungu mwenyewe anazifanya ziwe ngumu na kusudi. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ni mambo tu imekugeuka, ni mambo tu inakukataa. Pale kazini tunasema ati siku imenikataa. Nasema leo nimeshikwa, gari kaharibika, siku ya leo imenikataa. Bwana asifiwe. Kumbe ni Mungu anafanya mambo iwe vile ilivyo ndio uweze kuona utukufu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaomba, unalaani, unafunga, ukifungua, kumbe ni Mungu amefanya hiyo hali iwe ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu, maandiko inasema Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu na kusudi. Bwana asifiwe. Mungu akafanya wakati wa mama Kinyanjui wa kujifungua, madaktari wamegoma na kusudi. Bwana asifiwe. Nilimwambia Reverend, kuna mtu amesema atalipa hiyo gharama ya hospitali. Kabla halipe, nipe pesa fulani nilipe, akituma nitakurudishia. Reverend akaniambia haina shida, akanipatia. Tukiwa kwa open air ile tulifanya pale juu, pale karibu Vikimeri hapo, sio Vikimeri, hapa Juema. Kuna open air tulifanya pale juu. Ni mimi nikiwa kwa open air akanitumia pesa, nikamwambia Reverend, pesa ndio hii, chukua pesa yako. Bwana asifiwe. Nikabaki ninamsifu Mungu. Nikabaki nasema kwamba Mungu ni mwaminifu. So kwa vijana, katika ile hali ambayo uko ndani yake, jua ya kwamba there is a way, kuna njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Jua kuna njia, mtumaini Mungu. Bwana asifiwe. Wale wana join college, wale ambao wanatafuta kazi, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna njia. Mambo yameonekana imekuwa magumu, mazito. Bwana asifiwe. Hatujui, pengine ni Mungu ameifanya vile ndio mtazame. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukimtazama utabaki kusema kwamba Mungu ni mwaminifu. So tuliporudi na mtoto hapa nyumbani, mimi naangalia mtoto, naangalia mama yake, ananiambia pale walimchukua kama hiyo hospitali ni ya watu wa class fulani. Ni ya watu wa class fulani. So ananiambia pale treatment iko sawa, ni hali ya juu. Matibabu yao iko hali ya juu kwa sababu ni pesa. Alafu kitu cha kushangaza ni kwamba walikubali kuchukua Linda Mama. Walimwambia hapa tunachukua Linda Mama, kama uko na Linda Mama tunachukua. Hiyo gharama ya kujifungua tunakata katikati. Kama ni 15,000 tunakupatia 7,500.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wapendwa, katika hali yote utakayojipata ndani yake, msaada wako hautatoka kwa mwanadamu. Unaweza mtazamia mwanadamu na ishindikane. Unaweza tumia ile njia ambayo unaijua na ishindikane. Usife moyo, usivunjike moyo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Mungu ana kusudi njema kwa maisha yako. Tulikuwa tunaongea na kijana mmoja tuliendanisha naye nikienda kazini. Tunashiriki naye mahali hapa. Nikamwambia kwamba Mungu akiumba kila mtu huwa amemuumba na kusudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ako na mpango na maisha yako. So wakati mwingine tuna struggle na unajiuliza maswali mazito. Unajiangalia, unasema background yangu hata iniruhusu kufika mahali fulani. Lakini tukimtumainia Mungu tutaenda mbali. Bwana asifiwe. Tukimwangalia Mungu tutaweza kuvuka hiyo ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe. Masomo yetu ina mpaka, masomo yetu ina kiwango, background yetu ina mipaka. Lakini tukimtazamia Mungu, Mungu atatupeleka hiyo hatua nyingine. Bwana asifiwe. Hello.
Hello.
Ni kwa sababu Mungu ana mipango mizuri. Nashukuru Mungu ni kwa sababu wakati nilipomtazamia, wakati tulipomwangalia na Mama Kinyanjui, hatukuhaibika. Hata watu walidhani hawa watu walikuwa wamejipanga. Watu wengi walidhani hivyo, hawa watu walikuwa wamejipanga. Wameenda private. Walikuwa wamejipanga. Wapi? Ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hali ikiwa ngumu, hali ikiwa mbaya, mtumainie Mungu. Hujui Mungu ndiye amefanya hiyo hali iwe vile, ndio utukufu wake uonekane. Bwana asifiwe. Mimi naambia watu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Tulipata mtoto stress free. Bwana asifiwe. Alipozaliwa Reverend akakuja akambeba akamwacha nyumbani. Hakuna mahali Mama Kinyanjui alikuwa na stress. Bwana asifiwe.
Amen.
So wapendwa, wacha tumtumainie Mungu katika hali yote ile. Wacha tumtumainie Mungu. Wakati Mungu aliwacha moyo wa Firauni ukawacha kuwa mgumu, aliwaacha watoto wana wa Israeli wakarudi, wakatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia hali ya Joseph. Joseph alikuwa na njia ambayo Mungu alikuwa amemwandalia ya kupita. Lakini Joseph alipatana na mambo mazito na magumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zake wakamkataa. Ndugu zake wakamwazia vibaya. Kumbe ni kusudi la Mungu ndio Joseph aweze kufikia hatima yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Joseph alipitia mambo mazito mpaka kushikwa, mpaka kuwekwa korokoroni. Na kumbe yote ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona Joseph akiangalia ndugu zake analia machozi, akiona kwamba vile wale ndugu zake walitumika ili akaweza kuifikia hatima yake. Bwana asifiwe. Maana kama hawangemchukia, hawange kusudia kumuua, pengine hatima yake haingetimia. Kama hangeshikwa awekwe korokoroni, pengine hatima yake haingetimia. Bwana asifiwe. Lakini kumbe ndugu zake kumchukia, kumbe kushikwa kuwekwa korokoroni ilikuwa ni mpango wa Mungu hatima yake iweze kutimia. Tujui hatima yako Mungu ameificha wapi. Bwana asifiwe. Hatujui maisha yako ya usoni Mungu ameiweka wapi. Bwana asifiwe. So tumtazame Mungu ambaye anajua kesho yako. Wakati mmoja nilishikwa na nikafikiri huo ndio mwisho, maana ilikuwa ni kesi ilikuwa mbaya, ikitamkwa ni mbaya. Lakini nashukuru Mungu, so far nimeona Mungu. Bwana asifiwe. So far nimeona kwamba hali inaweza ijitokeza mbele yako ionekane ni ngumu, haina njia. Lakini kumbe Mungu anataka kutuma hiyo hali ajitukuze na maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona hali ambayo watu wanafikiri. Kuna watu waliniambia hiyo kesi mzee ni mbaya. Hiyo kesi ni mbaya. Aya, tafuta huyo mtu muelewane na yeye, hiyo kesi ikwishe. Lakini mimi nikikumbuka vile ambavyo Mungu aliniwezesha kujua na kufahamu wakati nilishikwa, nasema hapana, nitabaki hapo na ninajua kwamba Mungu ana kusudi njema. Najua kwamba Mungu ana mpango mwema. Bwana asifiwe. So kushikwa kwangu na kuwekwa gerezani, Kinyanjui akaenda shule. Bwana asifiwe. Alikuwa primary, akaenda shule. Katika hiyo hali ya kushikwa na kushtakiwa, akamaliza primary, akaenda secondary. Na akaenda secondary, akaenda college. Sasa ako college. Na ujue secondary alisoma akamaliza. Mimi na mama Kinyanjui hatukutoa hata peni kwa sababu ya hiyo kushikwa na kuwekwa korokoroni. Bwana asifiwe. Wale ambao wanajua Kinyanjui akianza secondary, alianza chini. Kuna siku moja aliniambia, we mzee, juu naona hutaki kunisomesha, ngojea. Aliniambia alienda kwa Mama Ima. Sijui waliongea aje na yeye. Nikamwambia umeenda kwa mke wa mchungaji. Yeye, mnaona hamtaki nisome. Bwana asifiwe. Lakini wakati Mungu alipoingilia, Kinyanjui alisoma, akamaliza secondary, akatoka secondary, akaingia college. Bwana asifiwe. Na anaendelea na college. So katika ile hali yote utajipata ndani yake. Bwana asifiwe. Na uone chochote, hauoni mbele. Tumeambiwa kwamba mwana mpotevu wakati alimaliza mali, njaa ikaingia. Na njaa ilipoingia akatafuta kibarua. Na hata kibarua alichokipata hakuwekwa vizuri. Bado aliwekwa kwa njia ambayo si ya kimwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini aliporudi nyumbani, Bwana asifiwe, alipokewa kwa mikono miwili. Tunapomtazama Mungu, tunapomtegemea Mungu, hatutahaibika. Bwana asifiwe. Atageuza hiyo hali ilikuwa inaonekana ni mbaya, ni ngumu, ni ya kuhurumiwa, ni mbaya, atageuza kuwa furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu walijitokeza wakaniambia, kulingana na hiyo kesi yako, wewe enda uendelee na maisha yako kama kawaida, lakini tuachie hiyo kesi, sisi tutaishughulika na hiyo kesi yako. Bwana asifiwe. Si hujawahi sikia kitu kama hiyo? Mtu anakwambia si wenyu, hiyo kesi yako tutashughulika nayo, wewe endelea na maisha yako kawaida, tuachie hiyo kesi. Hata ilikuwa imefika mahali wananipigia simu wananiambia, we kesi yako ni ya siku fulani, usikose kuja. Lakini wakili ni wao wamepeana wakili. Na sio hivyo tu, kuna wakati hata walikuwa wananitumia fare ya kwenda kotini na mambo mengi wameshughulika juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
So katika ile hali yote utajikuta ndani yake, mtazame Mungu. Kuna njia yako ya kupitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ikikaa ni kama imejifunga, njia ikikaa ni kama hakuna, mtazame Mungu. There is a way ambayo amekuandalia wewe. Bwana asifiwe. Yusufu akiwa gerezani alisikia anaitwa, mfalme anataka kumuona, na kuanzia hapo maisha yake ikabadilika. Bwana asifiwe. Maisha ya Yusufu ikabadilika. Alikuwa korokoroni, sasa ako ikulu, anatoa maamuzi, anatawala. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni lazima tufikie destiny zetu, ni lazima tufikie hatima zetu. Haijalishi utapita katika mapito yapi, haijalishi utapatana na yapi njiani. Bwana asifiwe. Jua as long as uko pamoja na Mungu, as long as hautatoka kwa uwepo wa Mungu kama vile Adam na Hawa walifanya, as long as utakaa kwa uwepo wa Mungu na kwa njia za Mungu, utafikia hatima yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale ambayo Mungu ameahidi utayafanya. Mahali ambapo Mungu amesema utafika, utafika. Hello.
Hello.
Haijalishi your background inakaa namna gani. Haijalishi umesoma mpaka wapi. Bwana asifiwe. Ukikaa katika mapenzi ya Mungu utafikia hatima yako. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kizuri kama kufikia hatima yako. Hakuna kitu kizuri kama kufanya mapenzi ya Mungu ama kufanya kusudi ambalo limefanya Mungu akuumbe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho kina kufanya ustareheke ama uwe bila stress kama kufanya kile ambacho Mungu alikuumba kufanya. Bwana asifiwe. Ukijua kusudi la Mungu kuumba na utekeleze hiyo kusudi, hakuna kitu ambacho kinakupa maisha mazuri kama kujua hayo. Bwana asifiwe. So bila kuendelea sana, ningetamatisha kwa kusema ya kwamba katika ile hali ambayo utajipata ndani yake, ni vizuri kujua Mungu anasema vipi. Ni vizuri kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi. Bwana asifiwe. Na ukijua hautasumbuka. Hautasumbuka kwa mawazo yako. Ukijua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, utatulia, utarelax na utafurahia maisha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Wacha tuweze kusimama. Tuweze kusimama kwa miguu yetu miwili. Sijui umekuwa ukipitia safari ipi ama ni mambo gani ambayo umekuwa ukikutana nayo kwa safari yako. Sijui ni wapi Mungu amefanya pawe na kizuizi. Sijui ni wapi Mungu amefanya pawe na uzito. Sijui ni wapi Mungu amemfanya mtu fulani moyo wake uwe mgumu. Ama sijui ni wapi ulidhani msaada wako uko pale, lakini ukapata kwamba hauko pale. Sijui ni wapi, sijui njia yako imekuwa ipi. Lakini nataka kusema ya kwamba tukimtumainia Mungu, tukimtazama Mungu, tukimtegemea Mungu, akona suluhu la maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know where you are in life. I don't know what you've been expecting. Unasema kama ingepatikana, kama ingekuwa hivi, maisha yangu ingebadilika. I'm here to tell you, let us look unto God. Wacha tumtazame Mungu. Wacha tumtumainie Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye ako na suluhu. Bwana asifiwe. Ako na suluhu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Hebu tuinamishe vichwa vyetu